Kwenye somo letu la kwanza, na tutakwenda kuangalia mambo fulani. Labda kabla ya somo hili kuja, niweke tu utangulizi kwamba ndoa yetu ya kwanza, ndoa ya mwanadamu ya kwanza ilikuwa takatifu, kisha ukaingia uharibifu, na tutaona jinsi uharibifu ulivyoingia na mambo yaliyotokea. Sisi tunaishi kwenye ndoa ambazo zimeingizwa uharibifu, na tunamshukuru Mungu kwamba amekuja wa kutengeneza. Ndio maana tuko hapa. Na ndoa haijalishi aliokoka na asiyokoka, isipokuwa kuna kuwa na utofauti wa ile misingi. Misingi ya waliokoka wanashika Biblia na neno la Mungu, wasiokoka wanashika mila na desturi, lakini wote wako kwenye ndoa, sivyo? Ndiposa Biblia inazungumza habari za nini? Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Lakini nataka nikwambie leo, kamwe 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 mila haziwezi kuwa juu ya Biblia. Tunaelewana sijui? Na kilichoharibu sana ndoa ni mila na desturi. Na nasikitika kusema watu wameokoka kila mahali isipokuwa kwenye ndoa zao. Wengi wameokoka kweli kabisa, roho, mwili, kila kitu, hawana usherati, hawana chochote, wala uzinzi hawana, lakini hawajaokoka kwenye mila na desturi. Na hizi ndio zinatusumbua. Tutaziona utakapoona mambo yakitokea kwenye mafundisho yetu. Tutakuwa tunapambana sana na masuala ya mila na desturi ambazo zimekuwa kiharibifu kikubwa cha ndoa zetu. Hata kama umeokoka utaja kugundua kwamba namna mnavyowasiliana, namna mnavyokaa kwenye ndoa zenu, kuna kiongozi wa kimila ndiye anayewaongoza na si Bwana anayewaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kaa tayari kuona uharibifu, alafu kaa tayari kuona marekebisho yakifanyika. Jiachie uwe huru, mwachie Bwana uliyempa moyo wako auokoe, atengeneze ndoa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeelewana vizuri? Naomba tafadhali tupate somo la kwanza. Naomba film chat. Angalieni igizo hili na kisha mtaniambia kinachoendelea. Naomba mke wangu uje.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaendelea na kujiandaa kwa ajili ya igizo wanakuja, kuna kitu ningependa kuongezea. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya utangulizi mzuri. Mara nyingi tunakuja kwenye semina sawa, lakini nimegundua kuwa wengine wanapokuja kwenye semina wanasema hebu twende, njoo, unamwambia mke wako au mume wako, twende kwenye semina ili uweze kujifunza, maana wewe umezoea sana, yaani wewe tabia zako ni mbaya sana, kwa hiyo twende ili kwamba Mungu aende akakunyoshe. Lakini mimi najua kwamba kila mmoja ana udhaifu wake, yaani hamna mtu ambaye ni perfect. Kwa hiyo naomba sana Mungu atusaidie tunapokuja kwenye semina hizi, tumwambie Mungu, naomba unichonge mimi, naomba unisaidie mimi binafsi. Kila mmoja akija kwa ufahamu huo kwamba Mungu, nakuja hapa ili nijifunze. Mimi nakumbuka semina hizi mimi na mchungaji tumeshahudhuria zaidi ya mara 7 au mara 10 kwa mfumo huu huu, lakini tukagundua kwamba kila tunapokwenda kwenye semina kuna kitu tunajifunza kipya. Kwa hiyo ndoa sio mtu anasema nimeshafika, hapana. Kila siku tunajifunza, hata ukija kesho tena ukijifunza tena mwaka kesho, kila siku kuna kitu kipya utajifunza katika ndoa. Kwa hiyo la kwanza naomba tu Mungu atusaidie ili useme Mungu, niko tayari hapa Kujifunza. Na katikati ya mafundisho usinyosheane vidole. Au mhubiri anaendelea huku unasema unasikia, sikia vizuri, unampiga, sikiliza vizuri nimekwambia. Hii inakuhusu wewe. Naomba tutulie tu bwana, tumeshaona hayo. Mwingine anatoka kwenye sela, baada ya kujengeka anakwazika. Kwa hiyo tunamuomba Mungu na tunaamini tumeomba kwamba nia hapa kila mmoja kumjenga mwenzake. Angalia dhaifu lako, ukiambiwa furahi, alafu lirekebishe. Tukitoka hapa kila mtu amechongwa vizuri na ndoa zetu zitakuwa vizuri. Nimeeleweka vizuri eh? Kwamba kila mmoja amekuja hapa ili Mungu amtengeneze. Kwa pamoja tutengenezwe ili tuweze kupata uponyaji wa kimungu kwa pamoja pia. Bwana asifiwe sana. Na mwenzako anapokuambia kwamba labda jambo fulani namkwaza, sema na wewe umezidi. Au sio kweli. Yeye ameshaona hivyo. Kwa hiyo unanyenyekea, sema samahani, sitarudia tena au hivi kitu kama hicho. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nasema tuende hiki kama msisitizo kwamba tumekuja hapa ili tuchongwe na Mungu wetu. Kila mmoja asaidike. Mungu awabariki sana.
Tutaangalia hili igizo na tutafuata maelekezo. Angalia kwa makini hili igizo.
Halo? Nimechoka. Halo mamana? Mamana?
Abe.
Hebu kaa hapo. Unafanya nini huko?
Si ndio nilikuwa naandaa vitu kwa ajili ya semina. Semina ya ndoa.
Semina nilisikia mchungaji Jumapili anatangaza. Umeshaanza tena mambo yao ya semina semina. Semina ya ndoa?
Kwani wewe ukusikia au unataka tu turefushe mambo hapa?
Nimesikia lakini mimi sikubaliani na hii mambo. Unakumbuka sasa hivi tunaanza mwaka, kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa hivi ni kipindi cha kutafuta pesa. Si unafahamu hilo? Na hatuko hapa kwa ajili ya semina kila siku. Jumapili tumeenda kanisani kama sadaka tumetoa, na sio mwanzo. Sisi ndoa yetu sio changa kiasi hicho. Tuanze kukaa na kuanza kufundishana.
Lakini kila siku mambo yanaenda yakiongezeka. Tulifundishwa katika neno la Mungu kwamba tusiache kujifunza. Twende jamani tukajifunze. 60,000 ni kitu gani?
Sawa, mimi siache kujifunza, lakini tuangalie na ratiba. Jumamosi tunakaa tunafundishwa. Afadhali kama kungekuwa hata na posho. Si unajua? Wenzetu kama kazini tukikaa kunakuwa na allowance unalipwa. Lakini utakaa siku mbili nzima tunajifunza tu, tunajifunza tu kama vile ndio tumeona juzi. Hii mambo mimi sikubaliani nayo.
Twende bwana, nakuomba. Basi twende tu, yaani twende tukasikilize tu.
Haya, mimi tutaenda.
Kwa leo tu basi naomba. Twende alafu
Twende tutaenda, lakini naona kama mimi siriziki sana, lakini twende tu. Labda
basi vaa basi tai twende. Kwa leo tu angalau usikilize alafu
twenzetu.
vaa kabisa basi.
Mambo ya tai kama tumeona leo.
Sasa tai usione kama ndio utapendeza. Sasa watu wote wenzako wakija hapa na wenzao wamependeza, mimi ndo unavaa hizi. Sasa mbona umeweka aibu jamani?
Saidie basi, tumefundisha huko kanisani kwenu huko.
Ah, basi ndo tukajifunze kama ndo hivyo.
Semina, semina, semina. Wanaoona semina, sisi wazee tunaenda semina. Si watatucheka watoto.
Sasa wazee, kwani wewe umekuwa mzee toka lini? Mbona ukiitwa mzee hutaki?
Ah, twende tuokoe muda bana. Angalau hata tukiwahi mapema tutamaliza mapema tukatafuta pesa.
Pesa kila siku unatafuta ushapata ngapi? Haya twende.
Natembea sana, mnapewa hela huko.
Unasemaje?
Mbona una haraka sana?
Tuwai.